Mwaka mpya na familia na jamaa na marafiki. Lakini mamia ya wasafiri wamebaki kusubiri kwa muda mrefu katika steni mbalimbali nchini kwa kukosa usafiri. Jijini Nakuru wengi waliopania kurudi Nairobi walilazimika kungoja muda mrefu kupata usafiri huo. Uhaba wa magari unajiri wakati mamia ya watu waliosafiri maeneo mbalimbali kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya wamo mbioni kurejea shughuli zao za kawaida.
Hali ilivyo, ukosefu wa magari kwenye steni mbalimbali ni mbio za kurudi mjini baada ya kusherehekea sikukuu mashambani. Katika vituo vya magari katika kaunti ya Nakuru, wasafiri wengi walilazimika kungoja gari kwa masaa kadhaa kutokana na uhaba wa magari kuelekea mjini Nairobi.
Nilikuja hapa kama 2 hours ago, came here 2 hours ago, 2.5 hours ago, yes. And even I think I'm lucky to get here ya kupata gari saa hii, although nasikia magari ni mingi ziko njiani zinakuja.
Baadhi ya mashirika ya magari ya kutoka kaunti za magharibi yalikuwa yamesharatibu wasafiri wa kutosha na hivyo kukosa nafasi ya kuchukua wasafiri kutoka kaunti ya Nakuru.
There've been challenges on transport, lakini sasa ukiona venye magari zimekuwa chache na watu ni wengi, definitely fare lazima itaenda juu.
Nimekuwa hapa tangu saa 8, nimemaliza like one hour na naona usafiri bado iko sawa kwa upande yetu. For those traveling from Nakuru to Kisumu, tumesubiri for like one hour ndio gari imekuja. But for those who are traveling from Nakuru to Nairobi, I can see wako na challenge kubwa kiasi.
Wasafiri hao wana imani kuwa licha ya kungoja kwa saa nyingi watafanikiwa kufika leo hii mjini Nairobi, ili wengi wao wakitarajia kurejea kazini kuanzia tarehe 4. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.